Ana kinyongo. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ikapita kama wiki hivi. Sasa wiki huku mimi na yule mzungu ule meseji tu tunaanza kuchati.
Kuchati.
Tunachati kinyamsisi, sometimes nikiwa na bibi hayupo nini, mimi naanza kuchati naye bibi yule mzungu ule.
Mm.
Na chat naye, na chat naye, na chat naye, lini utakuja kwangu? Na chat naye mzungu kama kawaida. Wiki imekatika na nini, tukawa tumechat na mzungu, mwisho wa siku akawa anahitaji kupajua kwangu. Mzungu sasa na tumechat naye, nimechat naye mpaka nikamapproach, unajua zile.
Yaani ukammeza kiakili yani.
Yani mpaka nikammeza, mpaka nikameza kiakili, si unajua zile. Nikamjaza sasa, tukawa tena ulimwengu wa mapenzi tena, si unajua zile. Na sio urafiki tena, na yeye akawa kaingia ulimwengu wa mapenzi, si unajua zile.
Sio rafiki yani.
Alivyoingia ulimwengu wa mapenzi sasa akawa anatamani sasa apajue kwangu. Na mimi sasa nikawa nafikiria hapa, huyu nimpeleke wapi huyu sasa hivi? Nikawa nataka huyu, ngoja nimtafutie weekend hata moja huyu, nimtafutie kama buku rendi. Najua nikienda kule town kule na buku randi 1000 hii, nachukua hata roji ya 300, afu 700 ile tuna spend, hawezi kuimaliza hii 700, hata akitaka tulale siku mbili, ila huku mimi nitatoroka. Nikawa nishapanga jedwali hilo kwamba siku moja, siku yote tu nitatoroka huku, afu yeye nitampanga kwamba tukutane pale Delivers Chakani kule, basi nitamchukua kutoka pale sasa mimi nitampeleka guest yote nini.
Mm. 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 Mm.
Mimi nikawa nimemwambia bwana, mimi huku nimekuja kusoma, sio mraibu, yani nimekuja kusoma japokuwa navuta madawa, lakini mimi ni mwanafunzi. Ndivyo nilivyomwambia. Sio nisoma vizuri kwamba mimi ni Mtanzania ambaye nimekuja kusoma. Basi yeye akawa anajua mimi nimekuja kusoma. Kwa hiyo pale nimemjengea mazingira kwamba asijue, asipajue ninapokaa, mimi nakaa hostel shule.
Mm.
Kwa hiyo yani asitake kuja kwangu. Yani ina maana tu tunakutana guest guest tu.
Mm. Mm.
Ndivyo mazingira hayo nilimjengea, ndio maana nikamwambia mimi ni mwanafunzi. Niko chuo gani? Niko University of Johannesburg. Chuo. Basi yule nikawa nimemjenga hivyo na nini, nikawa nishamuingiza kwenye ulimwengu wa mapenzi, akawa sasa tunasubiri siku lini tutakutana na mimi huku tena da. Ndio hivyo tena, kigoli kidogo, kimsingi chetu kidogo, ndo tunaanza kudunduliza sasa. Tumeuza cha 20 kimeisha, tumekusanya hela, tumeenda tena kule kwa mdogo wangu kule kuchukua kazi, nienda kwa dogo kule kuruka kuchukua kazi, nakuja kile 20 tena uzito wa 20 nakuja nafunga natia tena golini. Tumeuza umefika uzito kuanzia ile uzito wa 20 umekuja mpaka uzito wa 50. Kufika uzito wa 50 tu. Oya, zimekuja GTI hizi mbili, hizo GTI za wazee kutoka Johannesburg town.
Mm. Kazi za jamaa.
Pale ajaja nazo yule jamaa, zile GTI kabisa straight kazileta yule. Lakini wale wazee mimi kuwauliza wanakuambia si hajaleta mtu katika utendaji wetu wa kazi, kumbe ule ugeni kauleta yule mwanetu.
Mwanyeto.
Yule jamaa ambaye alikuwa bosi wetu.
Ah.
Kaja pale ugeni kauleta yeye. Mwanangu amezunguka nyumba, mwanangu kavunja mlango ameingia. Kuingia mwanangu mimi amenikuta kigaeni na saga, kidirisha chetu kiko kama pale. Sasa ile kuona tena ile mazingira pap nikamwaga kwenye beseni. Unajua unapokuwa unafunga madawa lazima beseni iliwepo pembeni na maji.
La maji.
Lazima beseni la maji liwepo pembeni. Yaani ndo principle zetu na SPA zetu. Yaani za kazi.
Mm. Bila kuna DB huwezi kuelewa.
Yani SPA za kikazi hizo nakupa yani, na hapa ndugu walimwengu kwa ujumla. SPA zetu za kikazi yani nikiwa nafunga zangu ngoma huku beseni letu la maji liko kwa pembeni, kigai cha hapa nini na jiko la mchina au jiko la gesi liko pale, kigai cha moto.
Mm. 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 Mm.
Kigai una make sure kigai kiko cha moto. Hiyo South Africa lazima sisi tunasaga kule na vigai vinakuwaga vya moto. Kigai kinatoka, tunakitoa kigai tunakiweka kwenye moto. Pap kwenye moto, kimepata pata moto kigai kidogo, uvuguvugu yani kinakuwa cha uvuguvugu, tumekitoa, tumeweka ngoma, tumesaga nini, tunafunga sasa, tunakatakata kete na nini tunafunga. Sasa ugeni ule unaingia unanikuta mimi pale nafunga tena. Kuona ile Hamadi T. Wazee, si unajua zile. Na ni red handed, si unajua zile. Nikaona hapa sio kweli, nikafanya si unajua zile kwenye maji ile kwenye beseni, kwenye beseni.
Mm.
Wewe unamwaga nini? Yale maji kuangalia, walikuwa wanafunga kazi. Anawaambia wazee wengine, zile GTI mbili walikuja wazee huku wanne na huku wanne.
Mm.
Kwenye GTI zile mbili wanakaaga wanne wanne. Wanampaka mbwa nyuma kwenye kitenga chao, wanampaka mbwa.
Mm.
Basi kufika pale na nini? Kamwaga. Sio kweli. Huyu mwingine atakuwa nayo huyu.
Sachi sachi na wewe, sachi sachi na wewe mwanangu pale, hamna. Sachi sachi na wewe mwanangu, hamna. Hapo mimi niko chini ya ulinzi tena hapo. Tap na mwanangu Uchi naye yuko chini ya ulinzi.
Candice.
Candice yuko kwenye chumbani anacheza. Sasa yeye bado hajaingia kule chumbani. Na kule sasa ndio tumeweka uzito mdogo mwingine. Tumeupigilia. Sasa Candice alivyoona ule uzito ile kikakala bado kule hawajaingia. Chafko akawa nasikia sasa sauti ya wazee. Safe safe you said drugs here. Kaka imekokiwa yani ndani kukawa shwari kama hivi. You sell my drugs here, you come from mibao unajua zi. You come from Tanzania, you say Tanzania, you come from Tanzania here and Nigeria. You are Nigeria. You come sell drugs here, you kill our brother. Pa, fuck you man. Why you come kill our brother here? Ah, sio. Candice anasikia ndani chumbani. Kabisa sasa achukue ile kazi nyingine iliyobakia na yeye aipandishe.
Mtoto wa nyoka ni nyoka au mke wa nyoka ni nyoka.
Sasa nyoka ni nyoka. Oh, mke wa nyoka yeye naye nyoka vile vile naye. Mke wangu naye si nyoka mwanajeshi yeye.
Akapandisha naye.
Ikabidi naye achukue ule uzito mwingine kwa sababu tulienda kuchukua uzito mwingine nikawa nafunga kidogo kidogo tano tano.
Eh, eh,
Akachukua naye baada ya kuchukua ile 20 15 sasa nikawa nimebakia ndani kule mimi nasaga tano tu hii.
eh, eh.
Akachukua ile 15 iliyobakia kwanza na yeye akaipandisha.
Akapandisha.
Kuipandisha akachukua kanga yake kavaa, akachukua na taulo kafungua mlango katoka kaja sebuleni kama hivi hapa.
Mm,
Ah, afu na huyo akataka kumpiga Candice kwamba yeye akafikiria nafanya human traffic.
mm, mm, mm,
Unajua kesi hiyo? Hiyo ni kesi mbaya sana South Africa, usiatimbe. Wanapewa sana ndugu zetu wa Kinigeria kesi hizo.
mm. Ya nini?
Human trafficking ni kesi ambazo kuwachukua mabinti wa kike na kuwafanyisha madawa, kuwauzisha madawa ya kulevya na kuwauzisha ngozi, kuwauzisha biashara za umalaya.
Mm, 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 mm,
Sijui umenielewa vizuri?
mm.
Ya kuwauzisha ngozi, sisi tunaita kwa kingozi manyoya, yani kuwauzisha ngozi.
Kigozi manyoya.
Sasa human trafficking. Alifikiri sasa mimi nafanya ile human trafficking. Ah, you make human trafficking here. Ah, now you gonna go prison. You gonna go prison. I mean, no, this is not human trafficking. This is my wife, man. So why you call my bitch my wife? Why you call my wife bitch?
Kwa nini mwambie mke wangu malaya?
Kwa nini unamwambia mke wangu malaya? Sio, nikamwambia sio malaya huyu, nikamwambia huyu malaya na wewe ndio unafanya human trafficking. Nikamwambia sio. Why you call my wife bitch? This is my wife. So why you call my wife bitch? Na kweli Candice akatoka sasa akaja pale akamwambia bwana, mimi sio nini, sio mteja huyo, mimi ni mume wangu na sisi ndo tunakaa humu. Kwa hiyo huyu kama ndo shughuli zake mwambie hizo ndo shughuli zake anafanya na nini, sawa, sikatai, lakini usiseme mimi malaya kwamba eti anafanya human trafficking. Wengine wako wapi humu ndani? Kwa hiyo ile pale ile ikawa kidogo kailegeza bibie. Sijui umenisoma?
Mm, mm,
Tukawa sasa tunaruka pale, madawa yako wapi?
mm.
Madawa mengine yako wapi? Sawa, hayo umemwaga kwenye maji, mengine yako wapi? Sachi sachi na wewe, sachi sachi na wewe mwanangu. Katoka mmoja kaenda kwenye gari nje. Sisi tumewekwa chini ya ulinzi tena pale. Katoka kwenye gari nje, nikashangaa anatolewa mbwa. Bibie Candice akatoka. Akamwambia, okay, mimi namuogopa huyo mbwa na siwezi kukimbia humu. Nikimbia nini? Akatoka, akakaa mbali. Mimi naogopa mbwa ataning'ata. Oh, huyu ang'ate, tuna mafunzo tumempa tu. Huyu yeye anatafuta madawa tu alipo. Kwa Candice hakutaka yule mbwa amsogelee kabisa.
Naweza kumsogea akajua.
Ah, si wale si wadudu na wamefundishwa. Oh, mbwa wamefundishwa.
Mm.
Yeye akamkalia mbali kabisa distance hiyo. Sasa mimi nikasema mama yangu, nikawa nimeshika kichwa tena da. Naona kaletwa mbwa tena huku. Da, basi mbwa yeye, mbwa anatupeleka jela mwanangu.
Mzigo lazima uonekane. Kumbe bibi akaupandisha.
Bwana we, bwana we, bwana bwana.
Sasa aliupandisha kwenye kigozi manyoya.
Kakipandisha kwa kichwa sema. Bwana bwana bwana. Ngoja kwanza kidogo nipoze kona mimi.
Haya jamani, tunapenda kuongea tena bado kwamba jamani, tunaombeni sana sponsor za watu kuweza kufanya kipindi chetu kiendelee cha Maisha Ughaibuni. Tunapenda jamani, mtuchangie, mtupe sponsor mchango wako wote, 1,000, 2,000, 5,000, 10,000, laki, wewe tu mwenyewe na uwezo wako, hatukulazimishi utoe, lakini tunaomba muweze
Kutoa ni moyo, sio utajiri.
na ukitoa fanya kama unatoa sadaka vile bwana, hii inatoa shilingi 10,000 ni sadaka
Hii ni sadaka ili kipindi chetu kiwe fike mbali.
kile tunavyoelimisha watu basi wanapopata kupata elimu basi na wewe inakuwa ni sadaka mojawapo, Mwenyezi Mungu anakujalia unapata thawabu pia.
Kipindi chetu kifike mbali. Ya, umeitoa.
Kwa hiyo toa kama sadaka, ya kusema bwana, natoa sadaka kwa ajili hichi kipindi kinaelimisha watu na watu wanapata kupata elimu na watu wataongoka wengi na hichi kipindi.
Na sio ngoja kwa Bab Seif nikuingilie kidogo. Sio kwa sijui wa ndugu zetu, tupo kwa sababu tunaelimisha wale ndugu zetu sijui wanaosafiri sijui kwenda nchi za nje sijui wapi. Hatupo kwa hilo tu peke yake, tupo kwa kusaidia pia ndugu zetu walioathirika na madawa ya kulevya, wale ambao wanashindwa kuacha mpaka sasa hizi bado wanaendelea.
Na madawa.
Pia tunawakaribisha waje kupata pia tiba mbadala na ushauri na sana kuweza kuwapeleka kwenye vituo ili waweze kuacha wawe kama mimi. So na mimi sasa hivi niko na naendelea kufanya shughuli zangu, yani wapitie jinsi nilivyopitia mimi mpaka kuachana na hiyo. Una ndugu yako, jamii kwa ujumla. Sijui umenielewa?
Ushauri na saa tunatoa pia.
Na tunatoa na ushauri na saa wa kuweza kutoka kwenye hivyo. Una ndugu yako, mwanao, sijui nani, tunaweza tukamsaidia na mimi naweza nikamfanyia nani, nikamuingiza deponi kwangu na nikamfundisha jinsi gani mpaka akaacha akaja kuwa kama mimi, ila kama yuko tayari. Kwa hiyo inabidi unazungumza na ndugu yako, mwanao, na kama yuko tayari kweli kuacha, mimi nitamuelekeza. Sio hata kunywa mesadoni. Mesadoni anaweza akanywa kidogo tu, afu mwisho wa siku nitampa depo na nini, rehab au soba. Kuna soba dume nitampeleka, nitakuwa nipo naye nyumbani pale, huku nampa training mdogo mdogo, ili atokane na janga hili, afanye awe binadamu wa kawaida, awe tegemezi kwa jamii, awe tegemezi kwa familia na wazazi. Saizi wewe unamuonaje ndugu yako ambaye ni mraibu, au kama sio ndugu yako hata tu jirani au rafiki, sio tegemezi, kawa ni mzigo. Sasa tunahitaji kumrudisha awe tegemezi kwa jamii. Umenielewa? Tupo kwa ajili ya hilo pia.
Kwa hiyo tupo kwa ajili ya hiyo. Kwa hiyo mtuweze kutuwezesha kutusponsor kipindi chetu au kutudhamini. Namba zetu za kuchangia ni 0713 21 24 34. Hiyo namba yetu ya Tigo, na pia hiyo inapatikana WhatsApp pia. Namba yetu ya Voda pia ni 0756 21 24 35. Hiyo pia ni namba yetu ya WhatsApp pia. Kwa hiyo hizo namba zote zinapatikana WhatsApp, mnaweza mkatucheki, mnaweza mkatutumia chochote kitu, hata kama ni waziri, ni nani, ni rais, ni nani, hata kama ni mama yetu Samia Suluhu Hassan, kama atasikia kipindi chetu hichi, basi tunahitaji sana support sana mchango ili kuweza kuendeleza kipindi chetu.
Tunahitaji support yani ili tuweze kufikisha mbali kipindi chetu.
Hata Makonda pia ni mtu ambaye anakasirika sana kuhusu madawa ya kulevya pia.
Yeah, shukrani Makonda. Yeah, ni mtu ambaye anapenda, anatupenda vijana wake.
Paul Makonda anapenda sana vijana wenzake. Kwa hiyo tunaomba pia support hiyo kwa watu wadau mbalimbali pia. Bado kipindi chetu tunaendelea, tuko
Yeah, na Mheshimiwa Makonda sasa hivi ni mkuu wa mkoa wa Arusha, Wa Arusha ya pia nahitaji kawanyosha vizuri watoto wa Arusha sasa hivi.
ni wa Arusha ya. Niliongea juzi, nilikuwa naye na chat kwenye TikTok pia.
Yeah, shukrani sana, appreciate brother. Yaani kama ananisikia ni popote mwanangu, shukrani sana na appreciate brother Makonda, appreciate mwanangu and don't give up brother, don't give up. Work hard. Yeah.
Tuendelee sasa kwenye demu mbwa sasa.
Basi sasa ngoja sasa tuendelee na topic yetu sasa pale. Umeona sasa bibia kumbe sasa kapandisha ile kazi katoka nayo nje akawa yupo zake nje, yeye anamuogopa mbwa. Kwa sababu si ana uhakika tena ndani pale hamna kitu.
Hamna kitu.
Basi mzee, sachi sachi bwana ule mbwa hii, sachi sachi na wewe, sachi sachi na wewe, kiki likakala ndani kukawa vuru vuru. Ah! Wazee wakaona sio kweli.
Usitanie.
We nani? Anamuita mzee mwingine alikuwa nje sasa. Oh nani? Mletee huyo chips mayai. Yaani kule mpaka kuna msemo wazee wanaita chips mayaya, ambayo chips mayai ule msemo tuliwapa sisi Wabongo, tuliwafundisha sisi Wabongo. Wale wazee si wametoka tauni. Kwa hiyo tauni huko wanajua wanavorukaruka na Wabongo. Sasa unapomwambia mtu oh, mletee mpe chips mayai huyo. Yaani hiyo chips mayai ni kipigo mzee baba hicho. Yaani ukiambiwa mletee chips mayai huyo, sio poa. Sasa hiyo chips mayai ikija, unakuja mfuko na pepper spray yake, afu unapigwa huo. Ukimaliza unafungwa. Mbona kama sio soja, kama sio hauko strong, lazima useme.
Lazima waseme.
Basi akamwambia mzee, amletee huyo chips mayai. Umesema wewe Tanzaniano, inakuja basi chips mayaya, wao wanaita mayaya, lakini ile si tunaita chips mayai. Akamwambia bwana, hao wape chips mayai ya kwa ubongo huko. Wewe si Tanzania wewe, mpe chips mayai yako. Wakaleta chips mayai pale. Basi kuja chips mayai mwanangu, sisi pale tena tukawa tushapigwa pingu nyuma, mikono nyuma na mwanangu Uche.
Kendi
Kendi sio yuko nje. We mwanangu, wale si askari wa kiume, mwanamke amsachi mwanaume wala amgusi mwanaume. Askari wa kiume amgusi mwanamke wala amsachi wala amkamate, haruhusiwi. Hata kama ni mtuhumiwa wa kike haruhusiwi.
Anatakiwa pale apige simu kituoni pale, "Jamani, nitumieni askari wa kike huku," ndo mwanamke mwenzie ndo anakuja kumkamata. Lakini.